Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 3 mpaka mstari wa 11. Sura ya 11 kabisa ukiisoma Biblia inasema watapanda magari yake, watapanda farasi zake na watawachukua awafanye kuwa wake. Unajua kuna wakati Mungu alizungumza kwa upana sana. Wakati Nabii Samueli anazungumza hayo, aligundua kabisa kwamba mwanadamu ni mzito kwenye upande wa kuelewa jambo. Kwa hiyo akaona ili aongee vizuri na mwanadamu, akaona moja kwa moja ni vyema aongee kwa mapana. Napozungumza neno mapana sijui naeleweka vipi. Mapana, yani yale mapana yanayozungumzwa ni kama andiko moja hivi Ufunuo 3, Ufunuo 3 mstari wa 3, soma hiyo.
Ufunuo?
Ufunuo 3 mstari wa 3, soma hiyo. Ufunuo 3 mstari wa 3.
Ufunuo 3 mstari wa 3 unasema, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
Unasema, naam, naam.
Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Umesikia? Hayo maneno hayana tofauti na aliyoyasema hapa kwa Samueli. Mstari wa 11 Samueli. Hayo maneno ambayo unayosikia yamesemwa kwenye Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 3 hayana tofauti, kwa sababu kama haumtafuti Mungu kwa bidii, usitegemee yeye Mungu atakutafuta kwa bidii. Sasa Biblia imeandika, anitafutaye kwa bidii ataniona. Sasa watumishi wa Mungu, mimi kuna kitu nataka nizungumze na watumishi wa Mungu. Leo nimekuja kufundisha, yaani nataka nifundishe baadhi ya makabila yale ambayo yanaonekana hayamchi Mungu na wala hayako karibu na Mungu sana. Siku chache zilizopita nyuma, tumekuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii wengi wanahangaika, unakuta mtu analia kama mbuzi, unakuta wengine wanalia kama mbwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yako makabila ambao watu hawamkumbuki Mungu. Na kupitia Samueli akaongea kwa upana akasema hivi, kwanza nitawachukua na watakuwa wangu na watapanda magari yangu, kisha watapanda farasi zangu na watakuwa watoto wangu. Kwa nini aliongea hivyo? Ni kwa sababu anaona mwanadamu ni mtu ambaye haelewi nini anataka. Yaani tukizungumza kwamba mwanadamu ni mtu ambaye haelewi nini anataka, hapo ndipo utajua kwamba kila kitu kinachofanyika duniani kinafanyika kwa makusudi ya Mungu. Mfano wewe leo unaweza ukaugua sana, unaweza ukahangaika sana, lakini usipate kitu ambacho Kitakachokupeleka leo kufanyeje? Kutoka kuhangaika. Kila jambo unalolihangaikia wewe, ukawa unahangaikia nini? Ukawa unahangaikia tumbo. Na sio kwamba kabila lako linakuwa halioni, sio kwamba mizimu yako inakuwa haioni. Hapana, mizimu inaona, Mungu pia anaona. Kila kitu ambacho kinachokuwa kiko kwenye ulimwengu wa roho kinakuwa kinafanyeje? Kinaona namna unavyohangaika. Kwa vitu, mambo yamekuwa mengi sana, mambo yamekuwa mengi mpaka unakuta mtu amekaa anajiuliza kwamba hivi mimi maisha yangu yako vipi? Maisha yangu yamekaa katika misingi gani? Na kwa nini nateseka? Shida ya mimi kuanza kupata mateso imeanzia wapi? Pale ndipo unakuta mtu anafikiria hawezi kupata majibu. Mwingine ni tajiri mkubwa, alikuwa na utajiri mkubwa wa hatari, lakini unakuta anafilisika ghafla, yani anaanguka ghafla. Unashangaa mara gari lake linapata ajali, unashangaa mara alikuwa na gari za mizigo, unashangaa zote gari zinapata ajali, unashangaa labda alikuwa na ofisi, ofisini kule anadhulumiwa, unashangaa labda alikuwa na mke mzuri, mwanamke anamwacha, unashangaa labda yani kila kitu chake ambacho kinakuwa ni kitu chake unakuta kinapotea. Sasa juzi juzi nilikuwa na somo moja ambalo linaitwa Utawala wa Joka, ambayo inapatikana kwenye Ufunuo huo huo, inapatikana kwenye Ufunuo na ni Ufunuo 3 mstari wa 20, 21 mpaka 22. Lakini mimi ningependa nisome 22. Ningependa niwakumbushe somo hilo kwa upande wa somo 22. Yohana, Ufunuo Yohana 3:22. Kama haipo unaweza ukaipata, hebu naomba unisomee hiyo ili watu niwafafanulie vizuri.
Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 22 unasema,
Unasema,
yeye aliye na sikio
yeye aliye na sikio
na alisikie neno hili
na alisikie neno hili
ambalo Roho ayaambia makanisa.
ambayo Roho ayaambia makanisa. Ndo umefika mwisho eh?
Ndiyo.
Sasa kumbe kuna wakati fulani makanisa yamesimama kama sehemu ya kupotosha watu. Samahani, kwa wale ambao ni wachungaji, naombeni mnisamehe kidogo kwamba leo Roho wa Mungu amenishuhudia kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Makanisa yanapotosha sana baadhi ya watu. Yaani watu wamekosa sehemu ya kuabudu kabisa. Imagine unakuta mtu ni Mkristo, ameokoka, anampenda Yesu, lakini hana pa kuabudu. Kwa sababu gani? Kila kanisa utakaloingia sasa hivi kwa hapa Dar es Salaam, kila kanisa utakaloliingia kwa sasa hivi, nunua mafuta ya upako, nunua mafuta ya upako, nunua mafuta ya upako, nunua maji, nunua maji, yani ili mradi tu wakukute wewe ni mgonjwa. Umebeba mgonjwa wako umeenda kumuombea, utakutana na hivyo vitu. Kwa sasa hivi tumebaki hatuna kanisa la kawaida. Makanisa mengi ambayo tumekuwa nayo yamebaki ni makanisa ya manabii. Kila mahali utakapoenda lazima uambie hili ni kanisa la nabii fulani. Ukienda hapo unaambiwa hili kanisa ni la nabii fulani. Ukienda pale unakuta hili kanisa ni la nabii fulani. Kwa hiyo tunaomba Mungu sana atutetee sisi wengine ambao ndio bado tunahangaika namna ya Ya kupata vitu ambavyo tunavyovipenda. Kitu ambacho nataka nizungumze, nataka niongee na wanawake ambao tayari walishazaa, yani wale wazazi. Sikiliza, Roho Mtakatifu liko jambo amenifunulia, liko jambo ambalo amenifunulia leo nije nizungumze na nyie. Labda huenda ukisikiliza hii video unaweza ukapona. Wakati nimekaa huku nikimtafakari Mungu, viko vitu ambavyo nimeviona kwa wale wanawake ambao wanaozaa, ambao ni wajawazito, ambao wana mimba, na ambao wanategemea kuzaa. Sikiliza, wakati shetani anaanza kupaki mizigo, sikiliza, wakati shetani anaanza kupaki mizigo, huwa anaanzia tumboni mwa mamae.